Mungu anapokubariki
Ndio.
alafu ukaacha kumrudishia shukrani, Mungu anakuona wewe haujatambua thamani ya Mungu kwenye maisha yako.
Ndio. Amen. Amen.
Narudia tena na unisikilize.
Ndio. Amen.
Mungu anapokubariki, Mungu anapokupa, Mungu anapokujalia wateja kwenye biashara yako, Mungu anapokupa fedha akakuinulia watu akakupa chochote, usiporudisha shukrani madhabahuni, Mungu anaona wewe haujatambua thamani ya kile alichokitenda Mungu.
Ndio. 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 Hey. Kabisa kabisa kabisa.
Kuna muda Mungu anaweza akafanya ukaanza kulala vizuri.
Ndio. Ndio.
Ulikuwa ulali, ghafla ukaanza kulala.
Yes.
Anahitaji wewe uende useme na kushukuru Mungu, nilikuwa silali, sasa hivi nalala.
Ndio. Ndio. Hey. Amen.
Usiposema, Mungu anaona umedharau alichokitenda.
Ndio. Kabisa.
Una hatari ya kukipoteza kile na kuruhusu mapigo mengine zaidi.
Ndio. Kabisa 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 kabisa.
Mungu akileta wateja kwako, usiposema Mungu asante, Mungu anasema huyu mtu amenidharau.
Ndio. Hey. Yes.
Huyu mtu amenidharau.
Kabisa.
Ameona kama hao wateja ni haki yake kuwapata.
Hey. Kabisa.
Wakati kuna biashara haijaingia mteja hata mmoja, kwako ameingia.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Mungu anaona umemdharau.
Kabisa kabisa.
Hata we mwenyewe ukimtendea mtu mema, leo umempa asiseme asante, kesho ukampa asiseme asante, kesho kutwa umpi utasema hana nini.
Ndio. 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 Shukrani.
Je, we Mungu amekunyima vingapi kisa una shukrani?
Hapo.
Jifunzeni kuwa na moyo wa shukrani.
Yes.
Taifa la Mungu, shukrani inamvuta Mungu karibu.
Kabisa.
Shukrani inamfanya Mungu afungue mbingu zikunyeshie baraka zaidi na zaidi.
Kabisa.
Kama mwanadamu unaweza ukamfanyia mtu wema, asiposhukuru ukajisikia vibaya, unasema huyu mtu nimempa na hajasema asante, nimemtendea na hajasema asante, simtendei tena.
Ndio. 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 Kabisa.
Je, Mungu ametunyima vingapi kwa sababu ya kutokusema asante?
Hapo.
Mungu ametuepushia vingapi?
Ndio.
Mungu amefunga milango mingapi?
Hapo.
Unaweza ukalalamika mimi sifanikiwi, lakini je, yale uliyotendewa jana umeshukuru?
Ndio. Hapo.
Hata kama ni chungu, nisikilize.
Yes.
Maandiko anasema mtaifahamu kweli na kweli itaweka nini?
Ndio. Huru.
Sema amina.
Amina.
Shika moyo wako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema kwa sauti, Bwana Yesu, naomba ukweli wangu na ukweli huu unifanye kuwa huru kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu. Naomba ukweli wangu na ukweli huu unifanye kuwa huru kwa jina la Yesu.
Chapa makofi mazuri kabisa.
Amen.
Watu wanapoteza baraka za Mungu ni kwa sababu Mungu anapokubariki anahitaji uendelee kunyenyekea madhabahuni.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Mungu anapokubariki anahitaji umrejeshee shukrani madhabahuni.
Ndio. Amen.
Kilichopatikanika kwenye maombi kinalindwa kwa wewe kuendelea kunyenyekea kwenye maombi tena.
Ndio. Amen.
Kilichopatikanika kwenye madhabahu kinaendelea na kulindwa au ukiendelea kubaki kwenye madhabahu.
Ndio. Yes.
Kilichopatikanika kwa sadaka, endelea kukitolea sadaka ili kiendelee kudumu.
Hey. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna watu ndoa zilikuwa zinatikisika, maelewano hamna.
Ndio. Kabisa.
Alipoombewa mume akaanza kumuita hani, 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 na kanisani amekata mguu.
Hey. Ndio. Hey. Kabisa.
Anasema napalilia mapenzi. We,
Eh.
ndio muda wa kuenjoy dia, maana ushikashika kidevu nilimise.
Yes. Eh. Eh. Amen.
Mungu anakuona hauna shukrani.
Kabisa.
Mungu anakuona utambui alichokitenda.
Kabisa. Amen.
Inawezekana ulikuwa unaumwa, Mungu akakuponya.
Ndio.
Usipoenda kusema asante, una hatari.
Ndio. Kabisa.
Siku moja kuna watu wenye ukoma walikuwa 10, walimfuata Yesu akamwambia, Bwana mkubwa uturehemu.
Ndio. Ndio. Amen.
Bwana mkubwa uturehemu.
Ndio. Yes.
Sema amina.
Amina.
Yesu alipowaangalia walikuwa 10, akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa wakuu wa makuhani.
Ndio.
Manake nendeni madhabahuni mkatoe sadaka ya shukrani.
Yes.
Wakati wale watu wanaenda, maandiko yanasema walitakasika wakapona.
Hey. Kabisa. Kabisa.
Mmoja akashtuka, Hii sio kawaida.
Yes.
Hii sio kawaida.
Yes.
Nitarudi nikaseme nashukuru.
Amen.
Yule mmoja aliporudi, Yesu aliangalia, je, hawakupona wote 10?
Hey. Hapa.
Hawakutakasika wote?
Eti.
Wale 9 wako wapi?
Wako wapi?
Kuna muda Mungu anatafuta ushuhuda wako na hakuoni.
Ndio. Amen.
Anaachilia mabaya na kupata Sema tena amina.
Kabisa. Amina.
Jiulize taifa la Mungu.
Ndio.
Baada ya wewe kukutana na mkono wa Mungu, ulikumbuka kusema asante?
Ndio. Hapo.
Ile wiki ambayo umeenda kwenye biashara, ukauza mauzo mengi, je, ulikumbuka kwenda madhabahuni kusema asante?
Ndio. Ndio. Hapo.
Au ulikimbilia kulipa vikoba?